Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tuko na platform. Mambo vipi?
Poa poa bro.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Bana, hongera sana show ya kibabe.
Shukrani pia bro.
Okay. Naona umekuja na energy sana afu umetupita hapa kama upepo kaka.
Nilikuwa nimepumzisha energy ya kwenye stage kidogo, kwa hiyo after kazi sasa ndo niwaone wanangu bwana, vipi fresh kama hivi
Naona engo zimezingatiwa kaka.
Kabisa ndugu, lazima kwenye shughuli kama zengo lazima ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Okay, naona umeperform ngoma kadhaa hivi.
Yeah.
Kwa nini umechoose hizo ambazo umeziperform leo hapa?
Kwa sababu nilibelieve ni nyimbo ambazo ni pendwa sana kwa jamii, kwa hiyo sijataka kuwa disappoint. Nimekuja na playlist ile ile ambayo naamini wanaifurahia na wanaipenda mara zote nikifanya show ambayo ni mpya, ni Wololo tu, project yangu mpya ndio nimeiperform, lakini still energy imeonekana na ngoma ina siku 5 tu sasa hivi. Lakini energy inaonekana ya. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay. Hongera sana, licha ya kutoa magoma makali lakini nakuonaga sio mtu wa kufanya kiki wala promotion sana, hujatoa ngoma yako.
Yeah.
Hii huwa ni kujiamini kwamba una mashairi makali au vipi?
Of course mashairi makali, lakini mziki wangu ni mzuri na mashabiki zangu wameanza kunijua kupitia mziki wangu. Kwa hiyo hata kama ikija ikatokea nimefanya kama kiki, basi ni kitu tu cha ziada kuadi kwenye mziki, lakini naamini mashabiki zangu wamenipokea kutokana na kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo sipendi sana kuvichanganya sana, mwisho wa siku nikawaacha wakaenda upande mwingine wa kiki. Kwa hiyo mwisho wa siku hujatoa kiki, hujafanya kiki yoyote, bwana msanii wetu kapoa. Lakini wakikuzoea kwenye kazi kama hivi kuachia project inakuwa ina matter zaidi. Yeah.
Wololo ni project yako mpya ambayo inafanya vizuri na tamani ungetuambia kwa nini ukaipa jina Wololo.
Yeah. Wololo kwanza ni project ambayo nimefanya mwaka jana, lakini ilikuwa kwenye mipango ya kutoka mwaka huu. Kwa hiyo ni zipo project nyingi, lakini kwa namna lifestyle ambayo tunaishi sasa hivi, ukisikiliza wimbo wa Wololo unaendana na lifestyle ya sasa hivi. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho naweza nikakipeleka sokoni na kikauzika kwa urahisi, kwa sababu wateja walioko sokoni sasa hivi mapenzi hawafagilii hivyo sana.
Platform ni msanii ambaye alitoka kipindi kile watu wanamuona yuko karibu sana na Ruby. Lakini nowadays tokea ameachana na Ruby na kuwa mwenyewe na kujiunga na familia ya Aba Music, hadi sasa hatujawahi kukuona ukiwa na bebe mwingine. Hii ni kwa sababu ya kwamba kipindi ulikuwa na kipindi uko na mwanadada wa kwanza alikufanyia vituko ambavyo vilikufanya wewe kutokutamani tena kuwa na star mwenzio au kuwa na demu yoyote.
Yeah. No. Nilipumzika tu kidogo, lakini pia sikutaka tena heka heka zile, lakini mkae karibu wiki hizi, wiki ama wiki lijalo nitawapandishia shemeji yenu bana.
Hiyo imekuja baada ya kuona Marioo the way anavyofurahi na
No, kwa sababu nadhani ni muda mwafaka sasa kuipublish watu wajue. Yeah.
lakini ulijisikiaje siku Marioo anafanya baby shower?
Nimejisikia vizuri, lakini nimeona Marioo amekuwa amevuka stage ambayo tuko sisi sasa hivi, akaingia kwenye stage ya utu uzima kidogo. Sio utu uzima kidogo, yani utu uzima. Kwa sababu tayari wameongeza mtu mwingine kwenye familia yao, kwa hiyo lazima akijifikiria, akimfikiria mwenzie lazima amfikirie na mtoto. Tofauti na sisi hapa, labda nitamfikiria mchumba, lakini sina kitu kingine, labda na wazazi. Kwa hiyo ile ni jukumu kubwa sana ambalo ameweza kulibeba, lakini naamini katika stage zile za kuwa mwanaume amekamilika yani. Amezifikia yani.
Platform, niruhusu nikuulize hili swali na ningetamani utupee majibu kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa Marioo na ni mtu ambaye upo na Marioo kila siku.
Yeah. Yeah.
Baada ya Marioo kufanya baby shower, jambo ambalo lilizua gumzo sana mitandaoni ni kwamba mbona Marioo wazazi wake hawakuonekana pale?
Yeah. Yeah.
Hii ni kwa sababu gani? Wazazi hawapendi mahusiano ya Marioo na Paula au kuna kitu gani behind Marioo wazazi wake kutokuonekana kwenye ile sherehe?
Okay. Nadhani watu wengi hawamfahamu mamake Marioo wala familia yake Marioo. Kwa hiyo ni familia ambayo nadhani haijajiweka sana kwenye mitandao. Ni familia ambayo inapenda privacy sana. Huwezi jua pale after ile sherehe au kabla ya sherehe tayari familia ilishafanya jambo lao kama familia, si unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya publish. Kwa hiyo jamii ilikuwa lazima ione. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kila familia zina mipaka yake. Pengine familia ya mtoto Mbadi haipendi mambo ya social. That's why wameamua kujiweka, lakini sio kwamba hawajamkubali Paula au vipi, no. Family iko vizuri na hata mama yake Marioo nadhani kama miezi iliyopita alikuwa pale nyumbani kwa Marioo, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mamake Marioo yupo.
Yupo, of course, yupo. Yeah.
Okay, naona
Okay, sawa. Mimi natamani kwako niweze kujua huu mwaka umeanza vizuri sana, Wololo inafanya vizuri.
Asante.
Tegemea yapi kwa platform?
Siwapumzishi, nipeni wiki mbili. Kuna wiki ya kumposti shemeji yenu mumuone, alafu wiki ijayo tunaamsha.
Kwako imekuwa siri sana maisha yako ya kimahusiano.
Ndio maana nikasema nipeni wiki mbili, wiki ya tatu Nawapandishia sasa shemeji yenu.
Nini ambacho kimebadilika kwenye muziki wako kipindi hichi?
Kilichobadilika nadhani ni style ya music. Nilikuwa naimba sana slow bongo flavor, mazuku, lakini sasa hivi tumeingia kwenye bongo flavor piano.
Mabenga. Sawa.
Yeah, kwa hiyo watu wawe tayari.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwenye benga huko kuna ushindani mkubwa sana.
Sana.
Na watu naona wanafanya ma international benga na anaenda kweli kweli.
Sana.
Kwako collaborations za kimataifa kwenye benga imekaa vipi?
Ndugu mwandishi, nizingatie. Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.